Hii ya msingi ni ya kuvunja nini? Kama tunavyojua tulikuwa kwenye kipindi cha uchaguzi. Wapo waliokuunga mkono, wapo ambao hawajakuunga. Na kwa sasa hatuna madiwani walioshinda. Tuna madiwani ambao wametanguliza kwenye kura za maoni. Yenyewe ni mashahidi kwenye baadhi ya majimbo na baadhi ya kata. Ameachwa mtu aliyepata kura za kwanza, wa pili, wa tatu, akachukuliwa wangapi? Mfano kata ya Kilakala. Uongo kweli? Chama kitakuwa na maamuzi yake baadaye. Lakini sisi wanawake wa Morogoro mjini tunawatakia heri nyingi wale wenzetu wote ambao wameongoza kwa kura. Ila pasipo kufanya kazi. Alisema hapa dada yangu Maumba, ili hawa madiwani wajae na ikiwezekana, ikimpendeza Mungu tupewe zaidi ya 10. Ikipendeza, kwa sababu tukipata kata zote 29, kura za rais zimeshiba asilimia 100. Tumepata madiwani wa kata asilimia 100. Hata tukiwaomba 12, si wanaweza wakatuangalia. CCM oye! Lakini wakati huo wao sasa ndio watakaoamua anarudi nani na nani na nani. Inategemeana na namna gani tulivyoshiriki kutafuta kura za Daktari Samia Suluhu Hassan na kura za Dr. Abudi. Wenzangu hapa nilimwachia mjumbe wangu hapa. Wanawake sisi jukumu letu ni kuvunja makundi.
Pia wamejipanga safari hii. Wanasimamisha vyuma. Sio kama ilivyokuwa 2020. Kwa maana hiyo tukakaze suruali zetu, tukaze sketi zetu, tupambane. Hakuna kulala ili hawa kina mama waendelee kuwa pale. Hakuna kulala. Kwanza kuna raha sana kuwa na madiwani viti maalum. Mimi ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji. Tukiwa nao hawa 10 wanatusaidia sana kwenye mambo baadhi baadhi kule. Lakini wakipungua wakabaki wanne, ili jahazi ndugu zangu ni tutasukumana. Ili jahazi litakuwa gumu kulisukuma. Na maana gani kusema hii? Tusilale. Tukahakikishe kura za madiwani wa kata wanashinda. Lakini pia tuna mbunge wetu Mheshimiwa Abdulaziz Abood oye! Huyo ndo mbunge aliyerudi. Hapa hakuna timu Simba, hapa hakuna timu Tekla, hapa hakuna timu Timos. Hapa ni timu Abood ndio aliyerudishwa na Chama cha Mapinduzi. Sasa wewe na mbunge wako uliyekuwa naye hajarudi, utuwekee nuksi hapa, hatutakuelewa.
Kwa hiyo tunachotakiwa kupanda mbegu bora. Mimi niwahakikishie kwamba tutashirikiana bega kwa bega kuhakikisha ushindi wa Mama Samia, ushindi wa Abood na madiwani wetu. Maanake ili sisi tuingie ni lazima kula zile zitoshe. Kwa hiyo tutapambana usiku na mchana, msiwe na wasiwasi.
Makundi yamekwisha. Makundi yamekwisha. Aliyokosa bahati mbaya, ngoja CCM nyingine ipo. Ipo. Madiwani mimi waliokosa wote tunawapenda na walioingia ndio wamezidi.
Amina.
Asante sana. Sasa nasema hivi, tushikamane, tusaidie Mama Samia kwa nguvu zote. Akifika hapa Morogoro, kwanza akatupenda amekuja Morogoro. Bure leo hii si kwa Morogoro. Akavuka kumbea, hii si kwa Morogoro, wagabie fijo.